فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ameuliza muulizaji, je, mwenye kuchinja mnyama udhiya anaruhusika kuuza baadhi au sehemu tu katika nyama hiyo? Aljawab: نص العلماء على منع المضحي من بيع أي شيء من لحم الأضحية لأنها صدقة وليست تجارة، كما نص على ذلك أيضا سماحة الشيخ العلامة أحمد بن حمد الخليلي حفظه الله، وهو قول جل أهل العلم أيضا، أي قول جميع أهل العلم بأنه يمنع بيع اللحم بعد ذبح الأضحية. Jawabu ni kwamba wametaja maulama hukumu ya kwamba mnyama anayechinjwa kwa ajili ya udhiya haifai, hairuhusiki, haikubaliki kuuza sehemu yoyote katika mnyama huyo, kwa maana kuuza sehemu ya nyama katika mnyama huyo, kwa sababu huyo mnyama amechinjwa kwa ajili ya sadaka na si kwa ajili ya biashara, kama alivyotaja maelezo hayo pia samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah. Wa huwa nassun kadhalika inda ghairihi min ahli al-ilm, na pia hayo ni maelezo ambayo wameyataja wengineo pia katika maulama, katika wenye elimu. Wa ikhtulifa fi bai'i ba'd al-ajza almutaalliqati bil-udhiya wa laysat min al-lahm, na maulama pia wametofautiana katika kuuza kitu chengine ambacho kimefungamana tu na huyo mnyama lakini si nyama yenyewe, kaljildi mathalan, kama vile kuuza ngozi ya mnyama huyo aliyochinjwa wa udhiya. Je, ile ngozi yake kuiuza inafaa? Fanara bi anna Aba Hanifa ajaza bai'a aljildi litasadduqi bithamanihi au lishirai ma yalzamu albayt. Tunaona kwamba baadhi ya maulama wamezungumzia kuhusu hukumu ya kuuza ngozi ya mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya udhiya. Tunaona kwamba Imam Abu Hanifa yeye anaona ya kwamba inaruhusika, ameruhusu kuuza ngozi ya mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya udhiya, ngozi tena kwa lengo la kutoa sadaka kwa ile thamani iliyohusikana ile ngozi yenyewe. Kwa maana akiuza ngozi ya mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya udhiya, basi pesa anaipata katika kuuza ngozi ile aitoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hii ngozi inatokana na mnyama wa sadaka, kwa hivyo thamani yake pia irudi katika sadaka vile vile, kwa kuwa atabi'u tabi', kinachofuata kitu chingine kinafuata pia hukumu zake. Lakini vile vile kwamba ameruhusu kama ikiwa kuna ulazima wa kuleta mahitaji maalum yanayolazimu katika nyumba. Hiyo ni hali ya pili, ima kuuza kwa ajili ya kutoa sadaka, thamani itakayopatikana, au kwa ajili ya kununua kile ambacho kinalazimu kukiweka katika nyumba. Hiyo ni kauli katika kauli za Imam Abu Hanifa. Na samahatu Sheikh Ahmad Muhammad al-Khalili alipoulizwa swala kama hili vile vile kuhusu kuuza ngozi ya mnyama wa udhiya, akasema midhali kwamba maadama mimma yuntafa'u bihi fala mani' min bai'ihi li'annahu mimma yuntafa'u bihi. Akasema kwamba ikiwa atauza ngozi hiyo kwa sababu ni sehemu katika kile ambacho kinapatiwa manufaa ndani yake, basi hakuna tatizo kuuza kile ambacho kimepatiwa manufaa, yani katika hiyo ngozi yenyewe. Kwa jumla ni kwamba aula na kuepuka yote hayo, toa sadaka kwa kile ambacho umekitoa katika mnyama huyo wa udhiya, na isiwe ni sehemu katika biashara, bali iwe ni sehemu asli katika sadaqa. Wallahu ta'ala yajzil mutasaddiqin.
Na Allah mtukufu huwalipa ujira mwema wale ambao wanatoa sadaqa. Wallahu ta'ala a'lam.